Mwananchi, mazoezi yamemalizika hapa nje ya viwanja vya New Amaan Complex kujiandaa dhidi ya kumkabili KVZ, na sasa nazungumza na nahodha Zawadi Mauya. Je, mazoezi yameendaje hapa? Mambo vipi mwana?
Ah, poa kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mazoezi yamekwendaje siku ya leo na kwa namna gani mpo tayari kucheza mchezo wa kesho?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi ya jana salama na kupata matokeo. Lakini kikubwa zaidi ni kama ambavyo umesema ni matayarisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Kama ambavyo umeona mazoezi yamekwenda vizuri, walimu wetu wamesimamia vizuri na wamemwandaa kila mchezaji kwa kuwakabili kesho KVZ.
Leo Mwalimu Gamondi kama alikuwa na kikao hivi kabla ya mazoezi, huwa kinakuwa hivyo kabla ya mazoezi yote, lakini leo tumeona kuna kikao kidogo kimefanyika hapa. Alikuwa akizungumza nini na nyinyi?
Unajua mechi zimekuwa karibu karibu, unacheza leo, unapumzika siku moja then unacheza kesho yake. Kwa hiyo naamini amezungumza kwa takriban kwa kiasi kikubwa sana wakati tupo camp na mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hapa leo kulikuwa hakuna maongezi mengi zaidi ya kuwa anatoa tu program, na that's why ukaona kwamba kulikuwa hakuna maongezi mengi zaidi.
Mauya, nyinyi senior players mmechanganyika safari hii na hawa junior players, kwa maana wa under 20 pamoja na under 17. Mnaongea nini na hawa vijana hasa mnapokwenda kwenye michezo kama hii na hususan mchezo wa kesho?
Naamini kikubwa zaidi kwa sababu nadhani nao ni wachezaji na tunaamini uwezo wao, lakini kikubwa ni namna tu ambavyo kujaribu kuwajenga kisaikolojia kwamba na wao wamepata nafasi ya kufika mahali hapa. Kwa hiyo nafasi ambayo mtu ameipata basi asijaribu kuichezea, kwa sababu nafasi kama hizi haziji mara mbili. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuwajenga tu kisaikolojia, kuwa motivate zaidi, na wakipata nafasi basi wajitume, waonyeshe vipaji vyao. Naamini kila kijana ambaye ana uwezo na nguvu ya kujituma, naamini kipaji sio issue sana, lakini akiwa na nguvu ya kujituma naamini kuna kitu anakifanya. Kwa hiyo sisi kama kaka zao tunajaribu kuwajenga kisaikolojia ili wakipata nafasi basi wajitume zaidi.
Mtu anauliza kwani Mauya anacheza nafasi ngapi? Ama tuseme nyuma kote, yani nafasi zote za nyuma hizi Mauya anazimudu. Kuna siku tunamuona anacheza central back na Mwalimu Gamondi anamwamini, kuna siku anacheza holding midfield. Nafasi ngapi Mauya anaziweza?
Mimi ni mchezaji almost, siwezi kusema nafasi ngapi, lakini naamini mwalimu yeye anakuwa na jicho lingine la kumtumia mchezaji kadri jinsi anavyomuona. Of course nilipotoka huko nilikuwa nacheza position nyingi, of course namba 8, hold mid, yeah, of course inside 10.
Mpaka namba 8.
Kwa hiyo naamini mwalimu yeye kuna kitu anakiona kwangu, na kikubwa zaidi ni namna ambavyo anaweza akamtumia kulingana na game husika. Kwa hiyo of course mimi nacheza sio namba nyingi, lakini ni chache, lakini hizo ambazo mwalimu anakuwa ameziona naweza nikazifili, basi nazifili.
Tumalizie hapa, wananchi huwa tukiwaita wanakuja. Kesho una wito wowote kwa mwananchi?
Of course tunashukuru wanajaribu kutusapoti kwa namna moja au nyingine, wanaojaza uwanja wa Amani pindi tunapokuwa tunacheza. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wingi kesho waje kutusapoti tena, na sisi kama vijana wao, wachezaji wao, naamini hatutawaangusha kama ambavyo tumecheza hizi game mbili tumepata matokeo. Naamini na mechi ya kesho pia tutajituma na tuweze kupata matokeo kubwa. Waje kutusapoti kwa wingi, sisi kama vijana wao tutawapa furaha.
Kila la heri.
Shukrani.
Asante sana. Nimemalizana na nahodha Gift Mauya, the gifted player, anakuambia nafasi nyingi anaweza kucheza. Kuna namba akasema inside 10. Unaijua mwananchi, unafuatilia mpira, kama unaijua drop comment yako hapa. Mimi ni Alwatan Abdulaziz kutokea hapa viwanja vya New Amaan Complex. Endelea kufuatilia Yanga TV. Mwenzangu ni William Hezron Shemoka.